Pole bana. Pole.
Yaani ndugu mwandishi, kuna wakati ilifika mpaka mimi nikaanza kutishiwa maisha yangu.
Mimi sasa hivi niko vibaya sana kisaikolojia. Nimekuwa ni mtu ambaye nakunywa pombe, nimekuwa ni mtu ambaye navuta masigara ili niweze kupoteza mawazo, lakini shida inapokuja ni kwamba sijajua si jamaa ametumia uchawi, mimi sijui kwa kweli. Mimi nilijitolea maisha yangu kwa Mili anafanikiwa. Kuna nyimbo ya naenda, mimi naenda, nimeandika vesi zangu.
Umeshiriki ukatia verse. Pole.
Yaani ndugu mwandishi, kuna wakati ilifika mpaka mimi nikaanza kutishiwa maisha yangu.
Acha bana. Kwa matatizo yote yamekutokea ndio ukasema utishie maisha.
Ile Rubeni, kuna watu waliweza kuwatuma nyumbani kwangu Tabata.
Ndio.
Walitaka kunifanyia vitendo ambavyo hata kuvitaja mbele ya watu inakuwa ni aibu.
Ina maana kwamba tulichokisikia kwamba ile mimba ni yako.
Kiuhalisia mimi ile ni mimba ni yangu.
Acha bana.
Mimi nimewaambia,
Wanakuita mchepuko wewe.
mimi sio mchepuko, mimi ndo mwenye mali. Nawaambia ndugu watazamaji, mimi ndo mwenye mali. Naomba mnisaidie mke wangu Mili aweze kurudi tena mikononi mwangu.
Huyu Miriamchirwa mwenyewe.
Kiufupi, mimi sasa hivi niko vibaya sana kisaikolojia. Nimekuwa ni mtu ambaye nakunywa pombe, nimekuwa ni mtu ambaye navuta masigara ili niweze kupoteza mawazo, lakini shida inapokuja ni kwamba sijajua si jamaa ametumia uchawi, mimi sijui kwa kweli. Mimi nilijitolea maisha yangu kwa Mili anafanikiwa. Kuna nyimbo ya naenda, mimi
Umeshiriki ukatia verse.
naenda, nimeandika vesi zangu.
Ndio.
Na ile nyimbo ilikuwa imedesigniwa kwa sababu ya harusi yetu mimi na Mili.
Sasa kwa nini umejitokeza wakati wa story hapa ya Miriam kuachana na bwana wake?
Kiuhalisia nimejitokeza wakati huu kwa sababu mimi ndo chanzo. Mimi ndo niliyesababisha.
Ilikuwaje?
Kwa sababu mimi ilibidi nimfuate Mili, nikamwambia wewe Mili, kwa nini unampotezea muda kaka wa watu Ruben?
Ndio.
Mimi ndo mwenye mimba na wewe unataka kuolewa na huyu jamaa. Aoni kama unatenda dhambi mbele za Mwenyezi Mungu? Ukiangalia Mili kidogo ni mtu ambaye amejichora kwenye jamii, yeye kama ni mtu ambaye anamwabudu Mungu. Lakini sasa kwa nini unafanya hivyo? Kwa hiyo Mili juu kwa juu ndio imebidi aweze kufanya hivyo. Lakini kiuhalisia mambo alionifanyia Ruben, mimi kwa kweli naweza kusema kwamba Mungu peke yake ndiye atayenilipia. Haiwezekani mimi uweze kunitumia
Acha bana. Kweli.
Watu ambao kitu ambacho wangekifanya wangefanikiwa, nadhani sasa hivi ningekuwa sio mwanaume tena.
Tuseme Miriamchirwa alifuata hela kwa bwana wake.
Kiuhalisia mpaka sasa ndugu mwandishi, mimi sijajua ni kwa nini Miriamchirwa aliamua kwenda tofauti na kile ambacho mimi nilikuwa nakitaka. Ghafla tu akaja mtu ambaye anaitwa Rubeni Msukuma wa Tabora huko. Ghafla mambo yakawa sio mambo. Na mimi niwaambie tu watazamaji, Miriam mimi nimetoka naye mbali sana.
Ndio.
Nimetoka naye mbali sana Miriam. Msione Miriam yule kasimama pale. Tumeshirikiana kuna vitu vingi sana mpaka hapa tunapofika, japokuwa mimi nilikuwa sio mtu ambaye napenda kutokeza mbele za watu na kusema Miriam ni mke wangu, Miriam ni mpenzi wangu.
Ulikuwa na kasiri.
Sikutaka hivyo vitu. Nilitaka tu tupendane mimi na yeye private. Lakini kilichokuja kutokea, kusema ukweli, mimi sijakipenda. Na nikipenda Tanzania muweze kunikomboa, muweze kunitetea. Mimi kijana mwenzenu sasa hivi naangamia. Pombe zinanifanya vibaya, masigara, nina stress, stress nazo nyingi sana. Yaani kiuhalisia na stress ambazo zinanifanya mimi
Kwani nyie na Miriam kwanza mlikutania wapi? Nataka tuanze ile swala. Maana umejitokeza sasa hivi.
naumia mwandishi.
Pole. Pole bana, pole.
Najua haya mambo yanaumiza mwandishi.
Pole bana. Jambo la kawaida, mambo yatapotea tu haya.
Mili, kana anifanyia hivi mimi?
Pole bana, pole bana, pole.
Kiuhalisia Miriam mimi nilikutana naye siku nyingi sana. Unajua mimi baba yangu alikuwa ni muumini sana wa kile kipindi cha watoto cha kule ITV. Nadhani kipindi hicho watu ambao walikuwa ni wadogo wanaelewa mambo ya maziwa ya Cowbell, wanaelewa. Mimi nilikuwa ni mpenzi sana wa kuhudhuria kile kipindi pale ITV na baba yangu alikuwa anapenda kunipeleka.
Ndio.
Sasa Mili alikuwa ni mtu ambaye Anapenda kuja pale kwenye kile kipindi, anakuja anaimba, kama watu wanakumbukumbu vizuri, anaimba ile nyimbo ya elimu ni mwanga.
Na mkama mnakutana. Elimu ni mwanga.
Mimi sasa kuanzia pale ndio ilikuwa safari yetu ya mapenzi mimi na Milly, ndio ilikuwa inaanzia pale.
Kweli.
Tulijuana pale, tukaendelea kufahamiana mpaka tulivyokuja kukua, ndipo mahusiano yetu yakaanza rasmi.
Kwa muda mrefu.
Na kitu ambacho kilikuja kuharibika hapa katikati ni baada ya sisi kuanza kupanga mipango ya sisi kuoana. Na moja kati ya mipango ambayo tulikuwa tumepanga ndio ule wimbo wanaenda, lakini cha ajabu Milly akaenda sehemu ambayo mwenyewe yani hapa sielewi, nachanganyikiwa.
Lakini ndio ndoa imeshavunjika. Rudi kwako.
Nimefanya yangu
Acha masiala bana. Kwa hiyo ndio umemwisha.
kwa hali ambayo nilifikia mimi. Kuna kipindi mpaka nikadiriki kutumia njia ambazo naweza kusema ni njia ambazo za pembeni, njia za pembeni.
Ndio. Ndio.
Nilienda hadi kwa waganga ili kuhakikisha jambo langu linatimia.
Ulienda kwa waganga?
Ndio.
Ikiwa Miriamchirwa ni mtu wa dini, kwa nini uende kwa waganga?
Ile ni mali yangu, siwezi kupoteza mali yangu. Na nilivyokwenda kwa waganga nilipata kugundua kwamba
Ndio.
hata Rubeni na yeye alifanya hivyo.
Rubeni mtumishi wa Mungu anaenda kwa waganga, unatupa za ndani bwana.
Waganga wangu ndio walivyoniambia. Wameniambia kwamba Rubeni alifanya hivyo. Kwa hiyo alifanya hivyo, alienda kwa waganga.
Rubeni?
Kwa hiyo ikabidi na mimi sasa niweze kutumia njia ile ile. Nikaenda zangu. Mambo kama mnavyoona imeshatokea kutokea.
Acha bana.
Mimi nawaambia natoa wiki mbili.
Ndio.
Ile ndoa ambayo itakiwa afunge Milly, ninafunga mimi.
Ndio.
Mimi na Milly tunafunga ndoa.
Wiki mbili hizo.
Wiki mbili, natoa wiki mbili. Mimi na Milly tunaenda kufunga ndoa. Watanzania, watazamaji, tusubirieni. Kuanzia leo hii naongea hapa, natangaza. Leo ni siku gani? Ala, Ijumaa. Leo ni Ijumaa, ni siku takatifu kwa Waislamu. Mimi naambia Milly baada ya wiki mbili lazima arudi kwangu. Kuna vitu nimevifanya. Kuna mabomu nimeyapiga. Milly lazima arudi kwangu na tutafunga ndoa inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia. Na nipende kuchukua nafasi hii tena kuwaalika watazamaji wako kuja kwenye ndoa yetu mimi na Milly, kwa sababu sisi tumetoka mbali sana.
Kwa maana tutafunga naye mwenyewe.
Mimi ninafunga naye ndoa. Na ndio maana umeona chenga chenga. Sasa mtu nimpe mimba afu aende kuolewa na mwingine, wewe naingia akilini kwako? Ni kitu ndio.
Uko.
Na nimekubali kwa sababu umeniuliza hivyo, lakini kitu cha kwanza ambacho nataka nianze kuambia watazamaji wako, kitu cha kwanza, mimi sio mchepuko.
Ndio. Ndio. Wewe?
Sio mchepuko.
Acha ba.
Mimi ndo mwenye mali mwenyewe.
Wewe ndio mwenye mali.
Tafuta watu ambao wanamjua Milly, tafuta watu ambao wanamjua yule dogo. Mimi napenda kumuita yule dogo kwa sababu hizi kazi haziwezi.
Ndio.
Anajiita Ruben.
Dogo nani?
Ruben, dogo Ruben.
Nani?
Dogo Ruben.
Ruben ndo nani?
Ruben ndo mtu ambaye alitrend sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka nyimbo yanaenda ikaweza kitu ambacho watu hawajajua ni kwamba nyimbo yanaenda mimi niliweka mistari yangu mule.
Ndio. Nyimbo ile inaenda?
Mule mimi niliweka mistari yangu.
Kumbe unaweka mstari?
Na kitu ambacho kikuja kutokea hapa katikati kiuhalisia mimi naweza kusema kwamba sikujua ni kwa nini mambo kama yale yalitokea, kwa sababu mimi nilipata vitisho vikali na kuna vitu vingine vilikuwa vinahatarisha hata usalama wangu mimi.
Ndio. Vitisho. Ndio. Pole bwana. Pole, usilie.
Ndugu mwandishi, nauma.
Usilie bwana. Pole bwana, pole.
Yaani mtu